Kutoka Mamtoni hadi Tanzania, Lifetime Store wanakuletea huduma ya usafirishaji bidhaa na mizigo mbalimbali kwa haraka, usalama na ufanisi. Ukiwa Mamtoni, yani Ulaya, unaweza kusafirisha mizigo yako kwa ndugu jamaa na marafiki. Ukiwa na Lifetime Store watakusafirishia kuja Tanzania na kufikisha mpaka mlangoni kwako. Kusafirisha na Lifetime Store kwa njia ya ndege tunasafirisha kuanzia kilogramu 1, kwa njia ya meli tunasafirisha kuanzia robo hadi full container. Wasiliana nasi kupitia namba hiyo hapo chini kwenye video. Tunasema epuka matapeli mjini ukiwa na Lifetime Store, wadhamini wetu wa Odessa Electrical Installation.
Lifetime Store. Odessa Electrical Installation. Together we can.
Mtazamaji wa Odessa Electrical Installation, leo nakuletea nakala fupi mpango mkakati wa mradi wa SGR ulipofikia na umezidi kupamba moto na hatua nzuri sana na unaendelea kufanya vizuri. Okay, SGR ni nini? SGR ni ufupisho wa neno la Kiingereza, yani Standard Gauge Railways. Ni reli ya kisasa yenye upana wa mita 1000.435 na inapatikana duniani kote kwa zaidi ya asilimia 55. Tofauti na reli ya kawaida, reli hii inaweza kusafirisha mzigo mkubwa na kusafirisha kwa mwendo kasi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC imeazimia kujenga reli hii ya kisasa kueneza mtandao usiopungua kilomita 2561 ikiunganisha mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Kigoma, Katavi na nchi zinazokuwa na bandari kwa mfano Rwanda, Burundi na DRC Congo. SGR ni reli ya kisasa na ya kwanza Afrika Mashariki na Kati itakayokuwa na uwezo wa kupitisha treni zitakazokuwa zinaendeshwa kwa nishati ya umeme na yenyewe mwendokasi isiyopungua kilomita 160 kwa saa. Lengo la reli hii ni kuongeza ufanisi katika sekta ya usafirishaji nchini, hususani sekta ya reli ambapo yafuatayo yatarahisishwa. Ongezeko la usafirishaji wa mizigo ambapo reli itabeba mizigo wa mpaka tani 10,000 kwa mkupuo sawa na uwezo wa roli 500 ya mizigo. Uokoaji wa muda kwa safari wa abiria na mizigo ambapo itasaidia kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, taifa kwa ujumla. Ongezeko la ajira kwa wazawa katika sekta ya fani mbalimbali. Uboreshaji wa huduma za kijamii ikihusisha ujenzi wa shule, vituo vya afya na ujenzi wa barabara katika maeneo yafuatayo. Ongezeko la ajira kwa wazawa katika sekta mbalimbali, uboreshaji wa huduma za kijamii ikihusisha ujenzi wa shule, vituo vya afya na ujenzi wa barabara katika maeneo yanayopitiwa na mradi. Kuchochea maendeleo katika sekta ya kilimo, biashara, madini na viwanda hususani katika maeneo ambapo reli hiyo inapita pamoja na kwa nchi jirani hasa Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya na DRC Congo. Faida za kiuchumi kwenye sekta ya usafirishaji hasa kupunguza gharama za mara kwa mara za matengenezo ya barabara. Ujenzi wa reli ya kisasa kwa nchi yetu yenye mtandao wa kilomita 1219 za njia kuu ambapo katika awamu tano na ni kama ifuatavyo. Awamu ya kwanza Dar es Salaam to Morogoro kilomita 300, awamu ya pili Morogoro to Makutupora kilomita 422, awamu ya tatu Makutupora to Tabora kilomita 294, awamu ya nne Tabora Isaka kilomita 130, awamu ya tano Isaka to Mwanza kilomita 249, awamu ya kwanza Dar es Salaam to Morogoro kilomita 300. Ujenzi wa reli hii ya kisasa kwa awamu ya kwanza ilizinduliwa na Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli siku ya tarehe 12 Aprili 2017, na kwa sasa ujenzi bado unaendelea chini ya mkandarasi Yapi Markez kutoka Uturuki akishirikiana na Mota-Engil Africa kutoka Ureno. Awamu ya pili Morogoro to Makutupora kilomita 442. Ujenzi wa mradi ulizinduliwa na Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli siku ya tarehe 14 Machi 2018 Na kwa sasa hatua za awali za ujenzi zimeanza chini ya mkandarasi Yapi Markez. Awamu ya tatu, ya nne na ya tano, awamu hizi ziko katika hatua mbalimbali za manunuzi. Muundo na mpangilio wa reli ya kisasa SGR. Reli hii ya kisasa inajengwa sambamba na reli iliyopo MGR isipokuwa maeneo machache yenye kona kali. Ujenzi wa reli hii inazingatia uhifadhi wa mazingira na usalama wa watu na mali zao. Sehemu za mwingiliano wa magari na reli kutakuwa na aidha kivuko cha juu na chini. Uzio utajengwa kwa usalama wa watu na wanyama. Elimu kuhusiana na usalama kwa ujumla itatolewa mara kwa mara. Katika kipengele hichi cha utoaji wa ardhi na ulipaji fidia kwa waathirika wa mradi wa SGR, naomba hapa kuwa makini zaidi kusikiliza kipengele hichi. Kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya mwaka 1999 na sheria ya tathmini ya mwaka 2016, maeneo yote yanayopitiwa na mradi ambayo yanamilikiwa na shirika la reli Tanzania TRC yatafanyiwa tathmini, kutwaliwa na wamiliki wa maeneo hayo watalipwa. Kwa hiyo mradi mpaka sasa hivi uko katika hatua nzuri, na tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupambana, na mpaka sasa hivi mradi unaendelea vizuri zaidi. Nadhani hii itakuwa ni chachu pia mojawapo ya maendeleo katika nchi yetu, na sisi kama Watanzania tunanufaika na mradi huu. Documentary iliyopita nilizungumzia mradi wa bwawa la Mwalimu Julius Nyerere na mpaka kufikia asilimia zile ambazo nilizitaja, na mradi unaendelea vizuri kabisa. Na kupitia mradi huu wa reli hii ya SGR, basi ni uhakika ya kwamba taifa letu la Tanzania limemove hatua moja ya kimaendeleo, na sisi kama Watanzania tutakuwa tunanufaika na miradi hii ambayo serikali inajitahidi kuweka nyenzo za utatuzi katika nyanja ya uchumi ili tuweze kumove hatua moja hadi nyingine, na hususan sekta ya umeme pia, maana hii ndio sekta yangu na mambo yanaenda kuwa shwari kabisa mpaka kufikia mwisho. Mimi ni Odessa na hii ni Odessa Electrical Installation. Mimi ndiyo nimekuletea documentary hii fupi na shughuli nzima za mradi. Nifikie mwisho, ila sio mwisho wa vipindi hivi basi vinakuja vipindi mbalimbali vya maendeleo yanahusiana na umeme katika sekta ya umeme. Kwa hiyo tutanufaika. Usisahau kusubscribe, kudrop comment yako, lakini pia usisahau kulike video hii hapa. Okay, Odessa Electrical Installation. Oh yes, that is true, together we can.